Karibuni sana wanambeya wenzangu na Watanzania wenzangu kwenye jambo hili la muhimu kabisa katika ulimwengu huu wa kidijitali, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana Huawei hasa katika ili zoezi zima la kuhakikisha Watanzania tunapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya ulimwengu huu wa kidijitali. Na wao wamekuja na programu maalum kabisa kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wetu kwenye shule za msingi, shule za sekondari. Wameshafanya hivyo katika nchi nyingi, lakini kwa hapa Tanzania sasa ndio limekuja gari ambalo linajulikana kama DigiTruck, na hii DigiTruck ni kwa ajili ya kuwafundisha sasa wanafunzi mambo ya kidijitali, na huko wanafundisha kwa kweli mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kujifunza vile vifaa vinavyohusika kama kompyuta mpakato, lakini na mambo mengine, simu hizi ambazo ni simu janja, wanapata nafasi ya kuziona, lakini pia kujifunza zinafanyaje kazi. Na katika kufanya kazi wanatumia mifano mbalimbali, unawezaje kufanya biashara katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini wakati huo unawezaje kutumia fursa ambazo serikali inazitoa, lakini na huduma ambazo serikali inazitoa kupitia dijitali. Sasa kwa hapa Tanzania ndo mara ya kwanza DigiTruck imekuja katika mpango maalum wa Huawei ambao unaitwa Tech for All, na huu ni mpango endelevu. Sasa kwa hapa Tanzania DigiTruck itakuwepo kwa miaka miwili, na kwa sababu ndio kwanza imeanza, inaanzia Mbeya. Kwa hiyo wana Mbeya, nitumie fursa hii kuwashukuru Huawei kwa kuja kuanzia kwetu, lakini mikoa mingine niwatie hamasa kule ambako DigiTruck itawafikia. Katika miaka hii miwili watakuwa na hilo zoezi kama nilivyosema la kwenda kwenye shule mbalimbali. Na fursa hizi wanazozitoa kwenye hizi shule, tunaamini kwamba wale wanafunzi wanaojifunza wanapata nafasi sasa ya kwenda kuzungumza na wazazi wao kwa huduma zile mbalimbali ambazo ziko kidijitali. Wale ambao wako kwenye ujasiriamali sasa wanaweza na wao kujifunza na kuona namna ambavyo wanaweza kutumia hata masoko ambayo yako katika huo ulimwengu wa kidijitali. Sasa kwa Mbeya mjini ambapo ndio uzinduzi maalum kabisa ambao utafanyika, tutaanza na shule ya sekondari ya Forest. Tukimaliza hapo wiki nzima DigiTruck watakuwa hapo, ama tuseme DigiTruck kwa maana lile gari ambalo lina vifaa vyote, lina simu janja, lina kompyuta mpakato nyingi kabisa za kuwezesha kwa kweli wanafunzi wote wa shule hii ya sekondari kuweza kujifunza mawili matatu katika kipindi cha wiki hii moja kuanzia hii leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa wiki nzima watakuwa hapo Forest shule ya sekondari, lakini wakimaliza hapo wiki ya pili wataelekea shule ya sekondari Uyole. Kwa hivyo Watanzania wenzangu, lakini pia wanambeya wenzangu, tutumie fursa hii ya kwenda kuona kazi hii inafanyikaje. Sasa haya magari yanapokuja, kwa kweli yanakuja yakiwa yamejitosheleza kwa maana ya vifaa vyote na yatumia umeme jua. Kwa hiyo haya yote watoto wetu wanapata fursa ya kujifunza. Sasa kama nilivyosema, ni shule mbili tu za sekondari zitapata fursa, lakini tunaamini katika mipango ambayo serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeiweka kwenye hili eneo la dijitali. Tunafahamu wenzetu wa UCSAF wanafanya mambo mengi sana kupitia wizara yetu ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri, shule mbalimbali zimeshapata madarasa ambayo yanajengwa kwa ajili ya kutoa fursa kwa watoto wetu kujifunza huko mambo haya ya ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo shule hizi mbili ndio zitakapata fursa, lakini huko kwingine mwendelezo unaendelea kufanywa na serikali, na kama nilivyosema tunaishukuru kwa kweli serikali inafanya vizuri. Kwa Mbeya mjini hili zoezi bado halijafanyika, lakini liko mbioni. Baadhi ya shule Mbeya mjini zitajengewa haya madarasa ambayo yanakuwa na vifaa vyote, na kwa hivyo nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa kweli ya kuhakikisha watoto wetu hawabaki nyuma katika ulimwengu wa kidijitali. Na kwa kusema hivyo, nitumie pia fursa hii kuwaomba upande wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuendeleza juhudi ambazo wameshazianza za kujenga madarasa sehemu mbalimbali kuhakikisha watoto wetu hawaachwi nyuma. Na hii inatoa fursa kwa sababu sote tunajua ulimwengu umeshakuwa kama kijiji, na tunasema ulimwengu umekuwa kijiji kwa sababu unao uwezo wa kuupata katika ulimwengu huu wa kidijitali. Kwa hivyo pamoja na kuiomba wizara, lakini pia niwaombe wenzetu wa Huawei wanafanya kazi nzuri na nimeshawashukuru, lakini niwaombe pia waendelee kuweka bidii katika jambo hili, na kwa Tanzania, kwa ukubwa wa nchi ya Tanzania, pengine katika miaka hii miwili tutaona sasa hizi DigiTruck zisiwe tu pengine kundi moja Huko mbele labda ziongezeke zaidi ya hii moja ambayo kwa kweli itasaidia sasa kuzifikia shule nyingi na kufikia hata maeneo ya vijijini ambako kwa sasa bado mnaweza kufika kwa sababu hamuhitaji huduma ya ziada ukiacha jua, lakini changamoto zinaweza kuwa ni nyingi kwa maana ya kwamba vifaa viko hivi vya aina moja, yani mkiwa sehemu moja mko hapo hapo, alafu inabidi kuelekea sehemu nyingine. Kwa kama hizi digitracks zikiwa nyingi kwa nchi kubwa kama Tanzania, maanake Watanzania wengi watafikiwa, wanafunzi wengi watafikiwa. Kwa hiyo kwa ujumla niwashukuru sana Huawei kwa ushirikiano ambao mnautoa kwa Tulia Trust, na kwa kweli sisi kama Tulia Trust tunaamini ushirikiano huu utaendelea kufanya kazi pamoja na ninyi, na tunaamini huu ni mwanzo, na pamoja na kwamba mmezindulia Mbeya, tunaamini katika miaka miwili hii bila shaka mtarejea tena kwetu, tutaweza kuzifikia shule nyingine ambazo ni za pembezoni. Asanteni sana, nawakaribisha sana wanambeya kwenye jambo hili la uzinduzi, na nimshukuru pia mgeni rasmi kwa kuja kuungana na sisi katika jambo hili ambalo kwa kweli ni la muhimu. Asanteni sana kwa kuja na nawatakia kila laheri katika shughuli zenu za maendeleo.